Chanjo ya korona unaendelea, Wizara ya Afya ikisema zaidi ya Wakenya 4,000 wamepewa chanjo hiyo bila dalili ya madhara yoyote kuonekana. Wakati huo huo, chanjo kwa maafisa wa polisi imezinduliwa huku serikali ikilenga karibu Wakenya milioni 24 kufikia mwaka 2023, kama anavyoarifu Joash Onsare.
Chanjo ya virusi vya korona inaendelea kuzinduliwa katika kaunti mbalimbali, Wizara ya Afya ikidokeza kuwa zaidi ya dozi 4,000 zimetolewa kwa Wakenya ambao ni wahudumu wa afya na baadhi ya maafisa wa polisi, na kufikia sasa ziko salama.
We're happy to note with close to almost 4,000 people as at today, most of them are saying they're okay. There's hardly any adverse effects. Pain at the injection site, some are reporting a little fever, some a little bit of coughing, but nothing untoward in terms of us being able to manage it. So we do believe that the vaccine is safe as we move forward on this.
Katibu mratibu katika Wizara ya Afya Mercy Mwangangi akiwa mbele ya kamati ya afya bungeni ameeleza kuwa chanjo hii ya korona katika hospitali za kibinafsi itatolewa kwa malipo.
Already onboarded 4 private facilities that are offering this vaccine, and they will be getting this vaccine from COVAX. So this vaccine is expected to again be issued at very minimal cost at the private facility.
Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema watu milioni 15 wanalengwa kufikia mwaka 2023.
With all these structures in place, we plan to vaccinate about 15 million people countrywide, which is about 30% of our total population of 49 million by the end of June of 2023 in 3 phases.
Leo kaunti ya Murang'a imekuwa ya hivi punde kuzindua chanjo hiyo ambayo inatolewa kwa wahudumu wa afya ikizingatiwa wako katika mstari wa mbele kupambana na virusi vya korona.
We have slightly above 2,000 health workers in Murang'a County who are going to be vaccinated using the 3,000. The Ministry of Health is still putting in further consignments to us later. And the second phase will entail now covering the teachers, the police, the administrators. Then the third phase will entail covering the public.
Katibu katika Wizara ya Usalama wa Ndani Karanja Kibicho pamoja na Inspekta Jenerali wa Polisi waliongoza zoezi la kupokea chanjo kwa maafisa wa usalama katika makao makuu ya polisi jijini Nairobi, wakiwataka maafisa wa polisi na Wakenya kwa jumla kuwa waangalifu katika kudhibiti msambao wa virusi vya korona.
We are ready, as you have seen this afternoon, leading the process with the PS. We have already taken our vaccinations, and this will continue immediately.
You can see we took it about 10 minutes ago na hatujaona kizunguzungu, and therefore we are encouraging people. Corona is real, it's here in our country, and it is high time that we protected ourselves.
Uzinduzi huo wa chanjo ukiendelea katika kaunti, baraza la magavana limedokeza kuwa shughuli kwenye kaunti zimelemazwa kutokana na kuchelewa kwa fedha kwa kaunti kutoka kwa Wizara ya Afya.
Of commitment by the National Treasury to release equitable share to counties dating back to November 2020. Counties are unable to pay salaries and staff in counties are unable to attend to their financial commitment.
Joash Onsare, TV47, Nairobi.